Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Story za Town. Mimi hapa ninaitwa Given Mashishanga, lakini shukrani kwa Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Vodacom pekee anakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza ukanunua bidhaa yoyote bila makato yoyote endapo unatumia mtandao wa Vodacom. Msanii wa Bongo Movie Wastara bado kalazwa katika hospitali ya TMJ jijini Dar es Salaam huku akiendelea na matibabu baada ya kusumbuliwa na mguu tangu alipopata ajali kipindi cha uhai wa mume wake Sajuki. Wasanii kote nchini pia wamehimizwa kumchangia msanii wa filamu Wastara kwa sababu anatakiwa kwenda kutibiwa India tarehe 28 mwezi ujao, na kiasi cha fedha kinachotakiwa ni shilingi milioni 20 kati ya milioni 37. Akizungumza baada ya kumtembelea na kumjulia hali msanii huyo, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema mchango wa msanii huyo katika tasnia ya filamu bado unahitajika, hivyo anapaswa kuchangiwa fedha kwa ajili ya matibabu, huku msanii Wastara akimshukuru Waziri Dr. Mwakyembe kwa kumtembelea na kumjulia hali na wengine wote wanaoendelea kumchangia pesa kupitia simu yake ya mkononi, pia wote wanaoendelea kumjulia hali kupitia mitandao ya kijamii na wote wanaompigia simu na kumtakia afya njema na kuendelea kumjulia hali katika kipindi chake hiki cha maumivu. Na hii ndio story ya town katika siku hii ya leo. Mimi hapa naitwa Given Mashishanga. Zaidi na zaidi ni kukumbushe kwa habari kama hizi na nyingine nyingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online, kutufollow kupitia Facebook na Instagram ni Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Vile vile unaweza ku download application yetu Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kufurahia habari nyingi zaidi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante, bye bye.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita, lakini John ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.